Shirika la Afya Duniani WHO limetoa onyo kuhusiana na hatari ya mlipuko wa virusi vya chikungunya, ikitaka hatua zaidi zichukuliwe kuzuia maambukizi hayo. Shirika hilo linasema hali ya sasa inafanana na ilivyokuwa kabla ya mlipuko mkubwa wa mwaka 2024-2025 uliosambaa na kuathiri zaidi ya nusu ya milioni ya watu duniani.
Diana Rojas Alvarez, kiongozi wa timu ya WHO, wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa, amesema chikungunya sio ugonjwa unaojulikana sana, lakini tayari unasambaa katika nchi 119 na kuwaweka hatarini zaidi ya watu bilioni 5. Amefafanua ikiwa virusi hivyo ni aina inayoenezwa na mbu, vikisababisha homa, upele na maambukizi makali ya viungo ambayo yameweza kudumu kwa wiki na kusababisha ulemavu wa muda mrefu kwa hadi asilimia 40 ya wagonjwa. Rogers amesema tangu mapema mwaka 2025 milipuko mikubwa imezuka katika visiwa vya Bahari ya Hindi ikiwa ni pamoja na La Reunion, Mayotte na Mauritius, ambapo theluthi moja ya wakazi wa La Reunion inakadiriwa kuambukizwa. Kulingana na Rogers, virusi hivyo sasa vinaenea zaidi hadi Madagascar, Somalia na Kenya, wakati Asia Kusini inashuhudia milipuko inayoendelea kufuatia janga la India la mwaka 2024. Kwenye taarifa yake amezitaja Sri Lanka na Bangladesh kuripoti ongezeko la kesi na maambukizi kutoka nje ambayo yamegunduliwa Ulaya pamoja na maambukizi ya ndani nchini Ufaransa na kesi zinazoshukiwa nchini Italia. Akihitimisha, amesisitiza uharaka kwa nchi ambazo mbu wa Aedes wapo ili kuongeza ufuatiliaji na juhudi za kudhibiti mbu. Ingawa kesi sasa zinapungua na mwanzo wa msimu wa baridi katika Bahari ya Hindi, amehimiza umuhimu wa utambuzi wa mapema na majibu ya haraka katika kupunguza maambukizi na kuzuia mizigo ya muda mrefu ya afya na kiuchumi.
Chikungunya ni ugonjwa wa virusi unaoenezwa na mbu, husababisha homa na maumivu makali ya viungo ambavyo huweza kuudhoofisha mwili, na WHO imesema ugonjwa huo umeenea kati ya nchi 119 na sasa unawaweka zaidi ya watu bilioni 5.6 kwenye hatari ya maambukizi.
Bieshine TV. All you want.